Mwananyamala bei ni zile zile.
Jamani, kama mna swali na nilikuwa natamani nikaonyeshe saluni ndani.
Gigi, mi swali langu ni sio kuhusiana na Gigi, lakini jana tulikuona kwa Shishi, lakini pia siku mbili before tulikuona pia kwa Benson.
Ni kweli.
Benson,
Kwani mimi sina miguu?
Benson unafanya naye kazi, najua wakati yuko TIC mlikuwa na karibu kwa Choice na Movie. Juzi ilisambaa issue kwamba wasanii hawakwenda kumsupport Professor Jay wakati anazindua ile foundation yake, lakini mara nyingi tunakuona wanajitokeza wanaonyesha na wasanii. Mimi nataka kujua take yako ni
Mimi sio mnafiki. Issue ya kwanza, profesa ni mshikaji wangu, yeye na mkewe. I think kutoa mitandao na urafiki wa karibu, afu ni mtu ambaye kwenye career yangu amechangia kuni lift up kwa video yake ya Kipi Sijasikia, nikiwa kama video vixen kipindi hicho. Mimi ile siku ndugu yangu sijui chochote, kama unavyoniuliza, nimeamka naona huyu kasema milioni 5, hata ningeenda nilikuwa na nini cha kuchangia? Ila kikubwa kama anahisi kuna kitu unaweza kumchangia au kusema namfanyia ni maombi. Kiukweli namuombea na natamani arudi kuwa sawa. Pia mimi nimepata kuona mtandaoni anachokipitia ni mtoto anaweza kupitia, sio leo sio kesho, kwa sababu tunakunywa gidi na daktari yake alichambua pale kidogo. Mimi kwa ile wiki nilipoa kwanza, sababu end of the day aumwi kitu ambacho mimi eti ningepata mwaliko nisingeenda, ni lazima ningeenda, ila sijaalikwa pale na sikuwa najua chochote siku ile. Ningejua nilivyo na shobo, migauni ninayo imeshonwa kule mipasuo tu, ningedondoka. Na chochote nilichonacho hata kama ndo, na ile siku ndo nilikuwa nimetoa kuongea na Google, which is ningetoa hata kama ni 200,000, laki ndo mchango wangu, kwa sababu ilikuwa inaruhusiwa, si ndio? Kutoa ulichonacho. Ila mimi sikuwa na taarifa. Na kwa jamani mnaotoaga mialiko sisi mtukumbuke. Ni sehemu nyingi napitwa mimi wewe. Alafu nahitajika. Unaona ndio unaniuliza. Ningetoa kidogo changu ila sikuwa najua.
jana kwa Shishi pia watu walikuwa wengi sana. Shishi waga na
Nimeona kichambo online nikasema huyu anatulenga tu kama sisi. Asiyekuja. Na kweli Shishi mimi ni mtu ambaye nikipata chochote ni wa kwanza kunitafuta. Yaani chochote. Yaani itokee furaha huzuni, utasikia wewe tu ambaye mtoto vipi huko? Tayari. So ilikuwa ni lazima niende. Sema bibi harusi alikuwa kasha, yani hata sijui kama anajua nimeenda.
Gigi, hongera sana kwa mchongo uliopata, na umekuwa na bahati hiyo kwa muda mrefu sana kupata michongo.
Ya basi jamani.
Tanzania kuna watu wengi ambao wana majina, lakini kwa asilimia kubwa Gigi umekuwa na hiyo baraka. Mwaka unakwenda kuisha, au pia leo umepata mchongo mwingine.
Amen.
Hii ina maana gani kwenye career yako?
Ina maana ni kwamba chafu hachafuki. Ina maana kwamba nimeumbiwa nachokipata. Ina maana kwamba huwezi kuizuia riziki kwa sababu mtu anapata. Na huwezi kumnyima mtu riziki kwa sababu eti kuna kitu unahisi wewe kwenye akili yako kinamfanya asiwe balozi. What I know is me, huyu ananijua personal, wewe unanijua mtandaoni. So ufanyaji wangu wa kazi unafanya mimi hizi mic zenu pia ziko hapa, I think. So mimi na deliver the best kazi. Mimi nikisema nikutangaze, hata ukiniambia nitangazie mume wangu, shemeji ndo yeye, shemeji kaenda, shemeji japambe, shemeji ana ndevu, shemeji wanawe mimi yani I can do my best. Ni kikubwa maokoto. So kama unafanya kazi yako kwenye weredi, wao wenyewe kuna muda mtu anakwambia nimefungua duka, mataa mengi, sijui unafanya nini, cha kufanya huna. Tuje hapo tukwambie jamani mataa kiakia yanang'aa. Yeah. Oh, so I know how to promote people than myself. Ila nyinyi ndo mnanipromote mimi. Sasa kwa nini sio promote wengine?
sawa Gigi, wiki mbili tatu ulitrend sana.
Yani lazima.
Yes, ulitrend sana Gigi, labda yes, tunataka kujua kwako ilikutake vipi, ilikuchukuaje, ilikuumiza, ulipotea mitandaoni,
Kiki ni Gigi to. Haikuniteki chochote. Haikuniteki chochote. Depression, tunakunywa mipombe, unaamka, unamuomba Mungu. Ukikaa unasema unalala. Unaamka unaangalia, Roja, vipi uko nje? Fresh tu. So I think jaribio lolote Mungu anampa naweza kulivuka.
ulikuwa unajifungia ndani?
Wewe utajifungia barabarani? Kwani barabarani najifunga? Ni ndani.
Okay, ulikuwa unajifungia.
Najifungia tena sio kujifungia. Achana mlango wa sebuleni na gate, chumbani.
Kwa nini wakati Gigi ni kiki na anajua vitu vyote?
Na ndio nyinyi mnajua hivyo, lakini what about my personal emotion? Ningezionyesha labda ningemfilisha hata mtu kama Gugu, cause I don't live in the world to show my real emotions anymore. Mimi niliposti kitanzi tu labda kimenivutia, unataka kutoa nyimbo watu, anajua. Wewe njiwe ugali unaujua.
Simu zilikuwaje simu?
Na kweli pia Gigi ulipitia hiyo situation hiyo.
Nilipitia hata unapitia loja mara ngapi unanipigaga ishachoka naambia usife.
Anataka kunyonga.
Ah, bwana wewe. Loja ndo mtu wa kwanza katika wote alioacha pombe bila kushauriwa. Why? Depression. Depression. Kuna passion na depression. So don't meet depression. And I don't really fear it, kuogopa what I face. I face my situation because I'm strong and I passed it.
Okay, kwenye mahusiano yake ilikugharimu?
Uhusiano na nani? Mjomba, mjomba wako? Sina. Na nigharimu nini? Mahusiano na Mungu na haijanigharimu. Mungu kanifanya tu nimekuwa na watu yani nimeona watu wa ukweli na watu feki sana sana. Kuna kitu unaletewa, actually it was a problem, but now it's a blessing. Because who am I? Gift. And I'm gifted. Na ni Gigi. Na niko na Gugu Beauty. What the wewe unataka chapati. Just know kila mtu anaumbwa na wedi wake. Wangapi wasafi wazuri and what they have. Wangapi wanachafuliwa, wangapi lakini maisha yao yakoje? So just work bro, you can stop whatever happens. Na kataka kitu wasahau wa Tanzania. I won't kaa chini na kusema eti what was it. Just know wherever you know.
Ili
Just yani wewe ipokee ulivyoipokea. Enjoy. Una sabuni? Nikununulie. I'm living my best life kwa sababu I can't stop people. Yeah.
ni gani?
Yeah, we better done. Jamani, tunaenda ndani mkaangalie saluni. Maswali namna.
Samahani Gigi, mimi na sawa, haina shida utakuja.
Ugali wangu unapoa.
Na swali hapo, kipindi hicho unapitia situation, kuna kipindi ulikuwa unaposti sana nyimbo ambazo kwa upande wa birthday kwa Harmonize, uliposti Hallelujah, ulisifia watu wakarelate na situation uliokuwa unaipitia, lakini baadaye ukaja ukaposti album. Sifa yako kubwa ni kuishi katika mazingira halisi, watu wakajua kwa sababu Gigi ni real, yawezekana akawa amehamia upande wa pili, kwa sababu tumekuona.
Wewe unavyoniona hapa niko real.
Ya, mimi najua uko real.
Makeup nikitoa na michunusi hatari.
Sasa swali langu ni je,
So, swali lako ni kwamba muziki hauhusiani na maisha yangu. Na posti kama kuenjoy kama watu wengine wanavyoenjoy. Yaani wewe jua kuna muda kuna kanyimbo kanapita tu unapoinua mikono unaona wewe Mwaipaja umenigusa. So it's a feeling na ni moment tu.
so hakuna uhalisia wowote kwamba una utofauti wowote na shabiki?
Na utofauti na nani? Ungeuona wewe. Unajua kuna vitu havijifichi. Utofauti mimi nao si ungeuona? Tunatofautiana nini? Utofauti upo. Wao WCB mimi Gigi, sina meneja, meneja nywele zangu na Gugu Beauty. Si shutiwi, sina kubebwa, najibeba mwenyewe. Utofauti ndio huo, lakini sasa kingine unamaanisha ugomvi au?
Simu ya Malisa ikuita.
Prophet. Mimi si nimeenda jamani hadi kwenye hii nini Wonders Night na nimeungana usiku mzima mpaka Prophet Java kani DM. Thank you my daughter. Hapo nyinyi mnachukulia kama mimi eti ni devil eh. Gorilla Walking Dead na kula watu. Bro, I'm a child of Lord. No maana havinigusi hivyo vita vyenu. I'm still breathing.
Na kwa hiyo uliungama, si ndio?
Nimekaa pale. Niliungama bibi. Wewe usiungame na mapitio na wewe nitakukata na mkasi. Mtoto kafungue kule. Kwanza asante uongozi wa Gugu and Anna na Shem pale. Mbona kumbe sijakujua shemeji muda wote. Kikubwa hii ni riski kwamba mimi na Anna sio marafiki tu ila ni business partners and nimefurahi na mimi ni ngumu sana kunisuka rasta. Kwa hiyo jueni tu ukiniona rasta ni Gugu Beauty, na pia sio tu kwa sababu ananilipa hela nyingi mimi, anamaanisha anafanya huduma zake kwa bei. Ila sasa nasuka hapa kama nimemshauri eti anachaji 40,000, kama siwafanyia hata 50,000 jamani, watu wana hela, watu wanafanya dorime huko kila siku. By the end of the day target yake yeye sio kumuumiza Mtanzania, na anataka wateja wenye level ya kawaida, na mimi ndio mashabiki zangu wa kawaida, hatuna gashaba, kila siku maisha magumu hata kama tuna milioni. So back to the point, nataka tu kama kuna mtu Christmas hii haelewi jamani dira ya maisha yake, kesho jamani tarehe 22 kuna ofa pa watu 50, and make sure unajitokeza kuwa mmoja kwenye hiyo ofa, kwa sababu kama huduma zake nyingi hazifiki hata 50,000, 60,000, let's say 35,000, 40,000 kwenye ofa sasa ukajikuta unalipa 10,000, sio 15,000, sio 20,000. So make sure una show up. Wewe ukija mimi pia naongezewa mshahara. Kwa hiyo mimi nimefurahi na naomba tu niahidi mtaniona sana na rasta. Sina namna. Shapigwa na kitu kizito misomisondo.
Kama mnavyofahamu, Gugu Beauty iko Mwananyamala Msaada Garage. Ila dhumuni kubwa la kuwaita leo hii tuna mambo yetu mawili. La kwanza ni kumtambulisha balozi wetu mpya wa Gugu Beauty Hair Nails and Makeup ambaye ni Gift Stanford au wengi hupenda kumuita Gigi. Na vile vile kutambulisha tawi letu jipya la Gugu Beauty Hair Nails and Makeup VIP ambayo iko hapa Kinondoni Makaburini Swiss Garden. Hey, awali ya yote ningependa kuelezea kuhusu Gugu Beauty VIP ambayo iko hapa Kinondoni. Tukisema VIP haimaanishi kuwa kutakuwa kuna mabadiliko ya bei. Bei zetu ni zile zile kama mnavyofahamu Gugu bei zetu ni nafuu, ila huku tutakuwa tunapokea wateja wa VIP. Na kesho kutakuwa kuna ofa kwa wateja wetu 50 wa mwanzo. Huduma zitaanza kutolewa rasmi kesho hapa VIP.
Mamangu amke huko.
Ofa itakuwepo hapa. Tofauti na hapo, mnaweza mkajiuliza kwa nini tumemchagua Gigi. Why Gigi? Kwa nini yeye tumeamua kufanya naye kazi? Kama wengi wenu nahisi mnajua Gigi nimeshafanya naye kazi awamu ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Cha kwanza kwa sababu ni mrembo, pili ana fan base kubwa, ana ushawishi mkubwa na ni mchapakazi kweli kweli.